Baadhi ya maeneo napata taarifa kuna madiwani wengine swala la mapato sio shughuli yenu. Sasa tukifikia huko kwamba sio shughuli yenu na nyie ndio wenye viti wa kamati za maendeleo ya kata, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutafika pale tunatarajia tufike kama halmashauri ya Shinyanga. Na wakati mwingine baadhi ya maeneo madiwani hao wanawasaidia wanaotorosha mapato waweze kutoroka vizuri. Mimi sina serikali na nina mikono. Sasa kama wewe pia unakuwa ni sehemu ya kuwasaidia watoroshaji watoroke vizuri, alafu leo unakuja unasema nina miradi imesimama 1, 2, 3, tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu, kwa sababu vyote hivyo bila fedha haviwezi kwenda. Na nilishatoa maelekezo na narudia, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa niliwaambia hata kama diwani anahusika, mimi nimekupa urungu, wewe mkamate, mwambie nimeambiwa na DC nikukamate, kwa sababu hatuwezi kuwa tunaambizana alafu kuna mwingine anatuvuta shati nyuma, tunarudi nyuma, alafu na yeye ni kiongozi, anapaswa naye asimamie kile ambacho sisi wengine tunakisimamia. Sijafurahishwa sana na yale yalikuwa yanajadiliwa katika swala yatokanayo kuhusiana na orodha ama takwimu sahihi za wawekezaji katika sehemu ya madini. Binafsi sijafurahishwa. Kwa sababu tutakuwa tunaongelea mapato. Kuna chanzo cha mapato ambacho ni kuorodhesha tu ili watu waingie site. Watu wanaona tabu kwenda kuorodhesha. Wala utafuti tochi wala kurunzi kwenda kutafuta hicho chanzo. Chanzo kipo, watu wamehitaji orodha tu ili hatua za makususi au nguvu ya ziada itumike ili tuweze kupata yale mapato. Watu wawe relax. Na mtu anaona yuko honeymoon amejifungia na kula maisha, wakati wengine wanahangaika kuyatafuta yale maisha. Mimi naomba Ijumaa orodha niipate ofisini kwangu wakati tunasubiri ili tuelekezane. Tuko sehemu mbaya, tuko chini ya 50%. Kama kuna vyanzo vipo na hatujachukua hatua za makusudi kukusanya, tukisubiri mpaka mwezi ujao wenyewe fomu ukae, sio mnakaa mwezi huu, sijui ratiba zenu sawa sawa. Lakini naomba Ijumaa hii niwape kesho, siku ya kesho, kesho kutwa mezani kwangu nipate orodha ya wawekezaji wote, na sio tu Mwakitolyo na Mwenge si wapo ili tuweze kuona tumekwama wapi na wao wametunyima nini ambao ni haki yetu kama serikali, tupe pesa yetu.